Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali ni kope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yametendeka, na kama wewe ni mgeni, please I beg uweze kupiga subscription tuweze kusonga mbele. Nitazidi kutumia mfano wa King Nebukadnezar, yule ambaye alikataa kufuata jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka na akanyang'anywa mamlaka kwa miaka 7. Na inaonekana kwamba William Ruto imefika kipindi ambapo hata Mwenyezi Mungu ameweza kumkataa. Sio Gen Z, sio siasa hapa na pale. Kuna stori nzuri ambayo imeweza kutolewa na gazeti la Daily Nation hapa nchini, gazeti la NTV Kenya, ambalo lina ama stori ambayo inaeleza kwamba Matiang'i ametangaza kugombea kiti cha urais 2027. Na kitu ambacho Matiang'i anakifanya sasa hivi ni kuendelea kutafuta ushirika kutoka rubaa za kimataifa zile ambazo zinaweza zikampea support a win kiti cha urais, because you know hauwezi ukapiga kampeni without resources. Kitu hichi cha Daily Nation ambacho wameweza kutangaza kwamba Matiang'i anazidi kujiandaa kumng'oa William Ruto mamlakani 2027 kimeweza kuleta uoga ndani ya kambi ya William Samoei Arap Ruto, mwenye alikuwa amefikiria kwamba ameweza kushinda duru ya pili ya uchaguzi wa urais 2027, aswa baada ya kuweza kumnyakua Raila Odinga kuelekea kwa ngome yake ya Kenya Kwanza. Sote tunajua kwamba William Ruto aliweza kujitokeza akamdanganya Raila Odinga kwamba okay, we as the Kenya Kwanza, we have supported you for African Union chairmanship seat. What are you going to reward us back? Utaenda kutulipa nini? Raila Odinga akatoa watu wake akawaweka ndani ya serikali. Sasa William Ruto yeye akafikiri kwamba ameweza kushinda kiti cha urais 2027 kwa duru ya pili. Lakini sasa ujio wa Fred Matiang'i umeweza kuharibu hisabati yake Rais William Ruto. Itabidi aweze kurudi kwenye meza. Ninaomba tuweze kupitia kile ambacho gazeti la Daily Nation wameweza kusema kwa at least paragraph moja hivi, alafu nikueleze the reason as to why ninahisi kwamba Fred Matiang'i is the best person to win election 2027. Jinsi ambavyo unaona hapo gazeti la Wednesday August 7th, Daily Nation wakaweza kupea kichwa kwamba Fred Matiang'i assembles machinery for 2027 State House race. Paragrafu ya kwanza ikasema kwamba former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i has laid the ground to run for the country's top seat in 2027. The man who was considered the super CS during the reign of retired President Uhuru Kenyatta has recruited a global recognized firm to lobby for his prospects as the sixth president of Kenya. Unasikia Fred Matiang'i ameweza kutafuta urafiki na rubaa za kimataifa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanampigia kampeni hapa nchini na wanampigia kampeni kwenye rubaa za kimataifa kwa wale Wakenya ambao wanaishi pale. Other than kupiga kampeni, watampea support ya kuweza kupiga kampeni because katika paragraph ya tatu inasema hivi, jinsi ambavyo inaona hapo: The Canadian based Dickens and Madison will be paid 32.5 million to lobby the executive and or legislative branches of the government of powerful nations including the US, UK, Japan, Kenya and any other mutual agreed upon country or countries and international organization on Mr. Matiang'i. Unasikia Matiang'i anataka kuweza kuunda urafiki na US, United Kingdom, Japan and Kenya. And those are the countries that can decide who to be the president in Kenya. Let me tell you, we as the Kenyans, we can decide who to be the president. But those countries can decide who can be the president. And that is what Uhuru Kenyatta did 2013. Aliweza kuunda urafiki na Canadian based Dickens. And that is what Raila Odinga never did 2022. And that is why hakushinda uchaguzi. Inaonekana kwamba Fred Matiang'i ameanza mapema kuandaa pale, alafu akuja hapa nchini amumwage William Ruto kutoka mamlakani, endapo Gen Z hawataweza kumtoa hapa katikati. Lakini ladies and gentlemen, why do I feel that ujio wa Fred Matiang'i kwenye siasa za hapa nchini baada ya kuweza kutulia kuanzia mwaka 2022 baada ya William Ruto kushinda uchaguzi, mbona ninahisi kwamba ujio wa Fred Matiang'i umeweza kuleta uoga ndani ya kambi ya Kenya Kwanza, na mbona ninahisi kwamba Fred Matiang'i atashinda uchaguzi? Please, kama wewe ni mgeni, chukua tu sekunde yako moja, mbili, tatu uweze kupiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Reason ya kwanza ambayo ninahisi kwamba Fred Matiang'i ujio wake umeweza kuleta uoga ndani ya serikali tukielekea uchaguzi wa mwaka 2022, na kitu hichi huenda kikaweza kumfanya Fred Matiang'i akashinda kiti cha urais asubuhi na mapema. It's because of Gen Z's. The Gen Z's. As we speak right now, the Gen Z's are the commanding factor in Kenya. The Gen Z's have rejected President William Ruto because of his lies, because of his fake promises. The Gen Z's have rejected President William Samoei Arap Ruto.
Because a lot of people lie all the time. Some of them now lie like a career. It's like that's what they went to school to be trained. You saw those lies yesterday. We were lying. They lie about anything. They can't tell you anything. Probably the only truth about them is their name. They lie all the time. It's saying things that don't exist. And partly also, by the way, people would do better if they did their job.
Reason number 2 ambayo imefanya serikali ya Bwana Ruto kupanic baada ya Fred Matiang'i kutangaza kwamba atagombea kiti cha urais na kuonekana kwamba Fred Matiang'i ameshinda, it's because of Uhuru Kenyatta former president factor. 2022 Uhuru Kenyatta supported Raila Odinga, fully supported Raila Odinga. He tried to convince Mount Kenya to elect Raila Odinga, but Mount Kenya wakasema kwamba hawapangwingwi, wakampigia William Ruto ambaye sasa hivi ameweza kuwaruka na ameweza kuanza kuonyesha mateso. Unanielewa? So after the elections, the Mount Kenya now are regretting for electing William Ruto because he has not kept his campaign promises, he has raised taxes, kazi hamuna, ameleta ushuru ambao umeweza kufunga biashara. So the Mount Kenya are regretting why they voted for William Ruto. And if now Uhuru Kenyatta comes and tells them that hii ndio njia ambayo tunafaa kufuata, trust me, akiwaambia kwamba pigia Matiang'i kura, watapigia Matiang'i kwa sababu Uhuru Kenyatta mwenye aliweza kuwaambia kwamba mtakuja kujuta, na sasa hivi wanajuta, atakuwa amewaambia njia bora, na hiyo itakuwa ni nafasi ya wazi William Ruto kupoteza. Uhuru factor vile vile inaonekana kwamba Uhuru Kenyatta atakuja kurevenge yale mateso ambayo William Ruto anampitishia. William Ruto is now blaming him. Miaka miwili baadaye anamblame yeye ndiye aliweza kuharibu uchumi. William Ruto aliweza kuandaa goons wakaenda wakaharibu mali ya Uhuru Kenyatta. William Ruto anamtesa Uhuru Kenyatta. Reason number 3 ambao ninahisi kwamba ujio wa Fred Matiang'i umeweza kuleta uoga ndani ya kambi ya Kenya Kwanza na kumfanya Matiang'i aweza kushinda. It's because William Ruto ameweza kuunda maadui wengi tangia alipoweza kuingia mamlakani. Of course, kuna wale ambao waliweza kumsapoti lakini hajaweza kuwapea kiti chochote. Kuna wale ambao waliweza kumsapoti akavunja baraza la mawaziri but hakuweza kuwarejesha na wao hawajaweza kusikia vizuri. Angalia watu ambao waliweza kumsapoti kama vile Mike Sonko hajaweza kupewa kiti chochote. Ferdinand Waititu hawajaweza kupewa kitu chochote. Miaka miwili baadaye hakuna kitu ambacho wameweza kupewa. So wale maadui ambao William Ruto ameweza kuunda, I'm seeing the possibility ya kuenda kumuunga mkono mtu ambaye anaitwa Fred Matiang'i, wa join forces na waweze kushinda kiti cha urais. And finally, kitu ambacho ninahisi kwamba ujio wa Matiang'i na kutangaza kwa Matiang'i kwamba atagombea kiti cha urais umeweza kuleta uoga ndani ya kambi ya Kenya Kwanza. Matiang'i is acceptable because of his access, yani because of his success in the previous dockets. Hata Matiang'i yeye peke yake aliweza kusema kwamba anaona kwamba ametenda mema, na endapo Wakenya wataweza kuhisi kwamba watampea sasa cheo cha kuweza kuliongoza taifa la Kenya, yuko tayari. I remember there was a time aliweza kufanyiwa mahojiano. Mahojiano hayo ndio haya hapa.
You're saying people said.
No. Did you want to run for president in this election?
I've had, let me tell you, I've had and actually I am flattered, when a lot of people ask me why I didn't run for president or why I should run for president. I've had this and I'm sincerely flattered, and I thank those who think that way. But as I said to you, and I think it's good to also respect my views because I am also an individual human being. This journey continues. It hasn't stopped. I may have deferred some of my ambitions to be able to do what I am doing right now and to continue to do the things I need to do. But we continue on this journey and on this trajectory, as it were, of public service. Whenever and wherever I am called to serve my country, I always will answer yes, because as I said before, there is nothing more noble than to be asked to serve your country, whether you are being asked to serve your country as a watchman, as a police officer, as a cabinet minister, or as president. Because many people go through life without getting that particular opportunity. To be called to serve your country is a great thing and is a very noble thing. That's one of the reasons why, as I said, I'm really grateful to my president for the opportunity that he has given me and the trust he has bestowed. And so as this journey of life continues, I would continue to serve my country because as long as God gives me breath and as long as I have strength to offer service to my country, to my fellow men, I am going to continue serving my country. I generally believe that the future belongs to the Lord, and the Lord orders our ways and orders our steps, as it were. What we are supposed to do as human beings is when that call comes and when that opportunity arises, we rise up to the opportunity by the grace of God and do what we are expected to do.
Mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba Fred Matiang'i akisimama kiti cha urais anaweza akapewa kiti cha urais aweze kuliongoza taifa la Kenya. Of course, hakuna binadamu mwenye ni mkamilifu bila makosa. Matiang'i na yeye alikuwa na makosa yake, but ilikuwa ni kazi. Ukiangalia upande wa ICT aliweza kufanya kazi nzuri, education aliweza kufanya kazi nzuri, internal security aliweza kufanya kazi nzuri. So kutokana na hayo mambo ambayo nimeweza kukuelezea, Gen Z's, Factor, Uhuru factor, political enemies wake William Ruto na acceptance yake Fred Matiang'i. Mimi ninahisi kwamba Fred Matiang'i, endapo Gen Z hawataweza kufanikiwa kumng'oa William Ruto mamlakani hapa katikati 2027, ataenda kumchukua William Ruto nyumbani na Matiang'i atakuwa the sixth president because Uhuru Kenyatta ameweza kujaribu kumuunga mkono Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka anaonekana kwamba hayuko tayari kugombea kiti cha urais, haonekani kama yuko tayari. Anyway, that is my take. I don't know what is your take. Je, nyinyi mnamkaribisha Fred Matiang'i? Na je, endapo Fred Matiang'i ataweza kugombea kiti cha urais 2027, ukiweza kulinganisha na jinsi ambavyo William Ruto anawatesa wa Kenya, mtampigia Fred Matiang'i kura? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you, ladies and gentlemen. Please remember to subscribe. This is Ezra Eagle.